Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, wanafunzi wanaokipitia kitabu chetu cha Durusu Lugha al-Arabia, jifunze lugha ya Kiarabu lighairi natiqina biha, kwa wale wasioweza kuzungumza. Leo inshallah ndugu yenu Abu Ansari Maulana, kupitia kitabu chetu hichi tuna mwendelezo wa darasa la pili, ad-darasu athani. Darasa la pili tutajifunza dhalika, kile. Tutaona hapo kwamba kuna ma dhalik, nini hile. Jawabu tutasema dhalika najmu, hile ni nyota. Ma dhalik, nini hile. Dhalika najmun, hile ni nyota. Hadha masjidun, huu ni msikiti. Wa dhalika baitun, na ile ni nyumba. Hadha masjidun, huu ni msikiti. Wa dhalika baitun, na hile ni nyumba. Chini, hadha hisanun, huyu ni farasi. Wa dhalika himarun, na yule ni punda. Hadha, huyu, yani yupo karibu na wewe. Hisanun, huyu ni punda, ni farasi. Wa dhalika himarun, na yule ni punda. Alafu akauliza sual, adhalika kalbun, je, yule ni mbwa? Jawabu lake la, hapana. Dhalika qitun, yule ni paka. Adhalika kalbun, je, yule ni mbwa? Jawabu lake la, hapana. Dhalika qitun, yule ni paka. Ma dhalika, ni nini kile? Dhalika sarirun, kile ni kitanda. Ma dhalik, nini kile? Dhalika sarirun, kile ni kitanda. Man hadha, tofautisha baina ya ma na man, kama tulivyopita katika darasa letu la kwanza. Tumeielezea kiurefu utumiaji wa ma na utumiaji wa man. Kwa hiyo ma dhalika, dhalika sarirun, kile ni kitanda. Lakini chini akasema man hadha, huyu ni nani? Wa man dhalik, na yule ni nani? Jawabu hadha mudarrisun, huyu ni mwalimu. Wa dhalika talibun, na yule ni mwanafunzi. Man hadha, huyu ni nani? Waman dhalik, na yule ni nani? Hadha mudarrisun, huyu ni mwalimu. Wa dhalika talibun, na yule ni mwanafunzi. Halafu akauliza tena ma dhalik, ni nini lile? Dhalika hajarun, lile ni jiwe. Ma dhalik, lile ni nini? Dhalika hajarun, lile ni jiwe, na kuonesha kwamba liko mbali. Hadha sukarun, hii ni sukari. Wa dhalika labanun, na yale ni maziwa. Hadha kwa maana yako mbele yako, unaashiria hadha sukarun, hii ni sukari. Wa dhalika labanun, na yale ni maziwa. Tamarin, mazoezi. Adarasu thani, darasa la pili. Iqra waktubi, soma na uandike. Hadha sukarun wa dhalika labanun, hii ni sukari na yale ni maziwa. Man dhalika, yule ni nani? Dhalika imamun, yule ni imamun. Adhalika qitun, yule adhalika qitun, yule ni paka. Adhalika qitun, je, yule ni paka? Jawabu la. Dhalika kalbun, yule ni mbwa. Kama kwamba mimi nakuuliza wewe, nimemwona paka kwa mbali, alafu mimi nakuuliza hivi, adhalika kalbun, je, yule ni mbwa? Wewe utapaswa niambie vipi? La, dhalika qitun, yule ni paka. Ma hadha, hichi ni nini? Au hili ni nini? Hadha hajarun, hili ni jiwe. Kalimatun jadida, maneno mapya. Alladhi iktasabnaha, ambapo kwamba tumeyachuma fi darsi thani, katika somo letu la pili. Imamun, neno imamu ni mwongozaji kama msikitini tunamwelewa. Hajarun ni jiwe. Sukarun ni sukari. Labanun ni maziwa. Labanun ni maziwa. Kwa hiyo ndugu yangu mfuatiliaji wa Abu Ansar TV Online, na kuomba usisahau kusubscribe, Lakini pia kucomment, kushare katika magrupu mengine, pia share kwa marafiki zako ambao kwamba wanaipenda lugha ya Kiarabu. Basi insha Allah, Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam anasema addalun ala khairi, mwenye kumjumlisha mtu jambo la khairi, kafailihi, ni kama mtendaji vile, ni kama mfanyaji na yeye. Kwa hiyo nyuma tulisoma katika darasa al-awwal, darasa la kwanza, utumiaji wa ma na man, alhamdulillah, tukielezea kiurefu, na leo tumeelezea tena adarasu thani, darasa hili la pili ambalo kwamba leo tumeelezea dhalika. Nataka nitoe taarifa fupi tu kwamba hadha ni ismul ishara, ni jina la kuashiria ambalo kwamba linaashiria kitu kilichopo karibu, ama ni kitu au ni mtu. Mfano naweza kuuliza man hadha, kama tulivyotoa taarifa katika darasa la kwanza, huyu ni nani? Man ina maana kwamba man inaulizia mtu mwenye akili zake, hata iwe ni mwenda wazimu, lakini tutamuulizia kwa kupitia man. Kwa hiyo man hadha, huyu ni nani? Hadha mudarrisun, utasema huyu ni mwalimu. Man hadha, huyu ni nani? Hadha tabibun, huyu ni daktari. Man hadha, huyu ni nani? Hadha mumaridhun, huyu ni nesi, muuguzi. Man hadha, huyu ni nani? Hadha shurtiyun, huyu ni askari. Man hadha, huyu ni nani? Hadha dhaifun, huyu ni mgeni. Arrajulu jaa min ba'id au an ba'id, amekuja kijana kutoka mbali, hatumjui. Kwa hiyo umekutana na rafiki yako anataka kumjua, man hadha, utamjibu hadha sadiqi, huyu ni rafiki yangu. Masmuhu, jina lake ni nani? Ismuhu Qasim, jina lake anaitwa Qasim. Lakini unapoulizia ma hadha, hii ma hadha ni harufi ambayo kwamba inaulizia kitu kisichokuwa na akili. Ma hadha ni nini hichi, ni nini hili, ni nini hiki. Hadha sukaru, hii ni sukari. Ma hadha, nini hili? Hadha hajarun, hili ni jiwe. Kwa hiyo hadha itauliziwa kwa vitu viwili, kwa kutumia ma au kwa kutumia man. Ukitumia man maana yake unayemuulizia ni binadamu, na ukitumia ma unachokiulizia ni kitu ambacho kwamba hakina akili. Lakini hiyo hadha itabakia hapo hapo kuonesha kwamba ni kitu tu chenye sifa ya kiume au ni mtu mwenye sifa ya kiume. Tungalisema kwamba man hadhihi, huyu ni nani, ingalikuwa tunayemuulizia ni mtu wa kike au ni mtoto wa kike au ni mwanamke, tungesema hadhihi Fatima, tukaondosha ile man hadha au tukiondosha hadha, tukiulizia kwa man hadhihi, tukaiacha man hadha kwa sababu ile hadha inaashiria kitu chenye sifa ya kiume au mtu mwanamme. Hadhihi itaashiria kitu chenye sifa ya kike au mtu mwanamke. Tuseme man hadhihi, hadhihi Aishatun, huyu ni Aisha, au hadhihi talibatun, huyu ni mwanafunzi wa kike. Shukran lakum jazila wa barakallahu fikum wa jazakumullah khair. Wa akhiran, na kupeni maneno mapya alau 10 tuweze kuyahifadhi na tuyafanyie kazi insha Allah. Alwahsha, alwahsha ni upweke, yani mtu kuhisi upweke. Kwa lugha ya Kiarabu tunasema ana ash'uru alwahsha, mimi nahisi upweke. Anta tash'uru alwahsha, wewe unahisi upweke. Anti tash'urina alwahsha, na wewe mwanamke unahisi upweke. Wa nahnu, sisi, ama ni wingi wanaume au wanawake, tunasema nahnu nash'uru alwahsha, sisi tunahisi upweke. Ndugu zangu katika iman, basi naomba comment zenu, na darasa hii nimeiandaa kwa ajili ya wale wanafunzi ambao kwamba wako mbali, hawapati kushirikiana na sisi kupitia darasa zetu za hapa Markaz Sahaba, na wameniomba kwamba niweze kuzisomesha kupitia mtandao, na mimi nimelikubali ombi lao. Niseme shukran lakum jazilan wa barakallahu fikum jamia. Hili ni darasa la pili, na usiache kufuatilia mwendelezo wa darasa zetu katika kitabu chetu Durusu Lugha al-Arabia li ghairi natiqina biha. Naomba kinunue hichi kitabu popote ulipo, ingia katika YouTube channel yangu na utaweza kujisomea darasa hizi, na wewe ukiwa upo nyumbani kabisa umetulizana kitandani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na kutakieni ufahamu mwema. Allah tufungulie tuweze kufahamu lugha yetu ya Kiarabu. Jazakumullah khairan.